Hapa ni mahali pa ajabu sana. Panazidi kutupa maeneo mengi ya ulimwengu huu ambayo yanashangaza sana na kutuacha na maswali mengi vichwani mwetu. Kwa jina kama hili la mlango wa kuzimu, ni rahisi kufikiria kwamba mahali hapa patakuwa na muonekano wa kutisha sana. Shimo hili linalowaka moto ambalo lipo katikati ya jangwa la Karakum nchini Turkmenistan linazidi kuwaacha raia na watafiti wakiwa na hofu wasijue wafanye nini. Hii ni Chills and Thrills. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi ni Frank Lachman. Hapa tutafichua ukweli kuhusu eneo hili linaloaminika kuwa ni lango la kuzimu. Kuna mengi ya kusikia. Tega sikio lako. Tuanzie hapa. Kwa kifupi, shimo hili linaweza kuonekana ama kulinganishwa na lango kuu la kufikirika ambalo linawakilisha kuingia ulimwengu wa chini ambao umekuwa ukiaminika na kufikirika vichwani mwetu. Toka uumbaji wa mwanadamu tumekuwa tukiamini kuhusu kuzimu, huku tukiwa tumezungukwa na mawazo ya kufikirika ama imani kwamba kuzimu kuna waka moto mkali kwa ajili ya kuwaunguza wakosefu, kama maandishi ya vitabu vitakatifu yanavyodai na kutujengea imani ya haya yote. Sasa sehemu hii mpya iliyopo nchini Turkmenistan ambayo imepewa jina la lango la kuzimu, si kwamba imekuwepo toka uumbaji wa mwanadamu. La hasha, sehemu hii imekuwepo ama kujitokeza ghafla mwaka 1971. Imekuwa miaka 53 sasa. Hii ni nusu karne kabisa, na shimo hili la ajabu ambalo linawaka moto limeonekana kutokubali au kuonyesha dalili za kuzima kabisa. Mwaka 2022, Rais Gurbanguly Berdimuhamedow wa nchini Turkmenistan aliwaambia wananchi kuwa ni wakati wa kutafuta suluhisho la kuzima moto unaowaka ndani ya shimo hilo. Lakini ukweli ni kwamba inaonekana ni ngumu kuuzima moto huo unaowaka ndani ya shimo hili. Hili ni jambo la ajabu sana na linazidi kuchanganya watu wengi. Mtafiti wa channel ya National Geographic George Kournis amekuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye shimo hili ambalo limepewa jina la lango la kuzimu. Shimo hili lenye upana wa mita 76 na kina kirefu cha mita 30 limekuwa kivutio kikubwa na kuvutia nadharia nyingi kuhusu uwepo wake, huku kwa kiasi kikubwa likihusishwa na imani kwamba shimo hili ni lango la kuingilia kuzimu, door to hell. Lakini kwa lugha nyingine inawakilisha sehemu ya maajabu ya asili ya kuvutia unayoweza kutembelea kama ukiwa na uthubutu. Kwa wale walioshuhudia mlango wa kuzimu nchini Turkmenistan, huzungumza juu ya hisia ya juu ya mshangao, hasa unapolisogelea shimo hili ambalo linawaka moto. Mlango wa kuzimu unapatikana kama kilomita 270 kaskazini mwa mji mkuu Ashgabat, kilomita 7 kutoka mji wa Darvaza. Hakuna mabasi ya umma yanayosimama hapa. Njia rahisi zaidi ya kufika huko kutoka Ashgabat ni kupitia ziara iliyopangwa ambayo pia inajumuisha kukaa usiku kucha pembeni ya lango la kuzimu. Mahema huwekwa mbali na shimo. Mwaka 2013, mgunduzi na msafiri kwa jina George Kournis amekuwa mtu wa kwanza kushuka ndani ya lango la kuzimu na kufanya uchunguzi wake. Hakuna mtu yeyote ambaye amejaribu tena kuingia ndani ya shimo hili ambalo linawaka moto. Baada ya miaka miwili ya kupanga wazo lake la kuingia ndani ya lango la kuzimu, hatimaye Kournis alipata kibali. Ilimchukua dakika 17 pekee kukaa ndani ya shimo hilo na kuchukua sampuli za udongo, kusoma hali joto na gesi iliyomo ndani ya shimo hilo. Kournis anakumbuka na kusema, "Ubongo wangu unakumbuka yote. Ilikuwa ni hali ya kutisha zaidi, yenye moto zaidi, na shimo hili lilikuwa kubwa kuliko nilivyofikiria. Lango hili la kuzimu linawaka kwa kiasi kikubwa cha miali kama vile kuna moto mwingi chini," anasema. Mchana au usiku moto huwaka bila kuzima. Ni ajabu ukiambiwa imekuwa miaka 53 sasa shimo hili linawaka tu mfululizo bila kuzima. Hili ni jambo la ajabu sana. Unaweza kusikia mlio wa moto ukiwaka. Joto lake haliwezi kuvumilika. Kuna maelfu ya miali midogo midogo kuzunguka kingo na kuelekea katikati ya shimo.
Kisha kuna miali miwili mikubwa katika kitako cha shimo hili. Na hapa katika miali hii kuna mashimo ya wastani ambayo yameenda chini sana kiasi cha kwamba hakuna utafiti unaoweza kukisia mashimo haya yameenda kwa urefu gani chini ya ardhi. Hapa ndipo kuna moto mkubwa ukiyazunguka mashimo haya, ni kama unayalinda vile. Naweza kukuambia unaposimama kwenye ukingo wa shimo hili ambalo limepewa jina la kutisha, lango la kuzimu, hakika inatisha sana, anasema. Lakini pamoja na haya yote, jamaa huyu kwa ujasiri alishuka na kamba kwenda kitako cha shimo hili. Kourounis anazidi kusema hakukuwa na giza hata kidogo. Shimo limezingirwa na miali ya moto. Kwa hivyo kila kitu ndani ya shimo hili kinaonekana vyema kwa rangi ya machungwa. Je, kuna sababu yoyote ambayo inapelekea shimo hili kuwaka moto kwa miaka 53 mfululizo? Ukiachilia mitazamo ya nadharia mbalimbali kwamba shimo hili ndilo lango la kwenda kuzimu, hapa wanasayansi wamekuja na sababu ambayo wao wanaamini ndio chanzo cha shimo hili kuwaka moto usiozima kwa karne sasa. Turkmenistan ina moja ya akiba tajiri zaidi ya gesi ulimwenguni. Ni kawaida sana kuona majiko ya watu wengi nchini humo yakiwa yameunganishwa na mifumo yenye gesi inayowaka kila mara. Kwa kuzingatia hili, Turkmenistan ikawa nchi pendwa na taifa la Urusi. Wahandisi wengi wa Kisovieti walitumwa kutafuta akiba ya gesi nchini humo. Lakini kwa bahati mbaya jambo hili lilizua balaa mwaka 1971. Mwaka huo timu ya wahandisi wa Kisovieti ilipokuwa ikichimba gesi kwenye ukanda wa ardhi wenye kiwango kikubwa cha gesi karibu na kijiji cha Darwaza, wakiwa katika uchimbaji, korongo liliporomoka na kutengeneza shimo kubwa. Shimo hili lilikuwa likitoa kiasi kikubwa cha gesi ya methane ambayo ilionekana kuwa hatari. Kwa hivyo wahandisi wa Kisovieti waliamua kuiunguza kwa kuiwasha moto ili kuzuia kuenea kwa gesi hiyo hewani. Badala ya kutatua tatizo, waliongeza tatizo na kusababisha shimo kushika moto. Leo hii linaitwa lango la kuzimu na limeendelea kuwaka moto toka mwaka 1971 hadi leo hii 2024, na bado shimo hili halionyeshi dalili ya kuzimika. Watu wa eneo la Darwaza ndio waliobatiza sehemu hii na kuita mlango wa kuzimu. Kwa wakazi wa eneo hili wanaamini jambo lingine ambalo linahusiana na ulimwengu mwingine kabisa ambao unapatikana chini ya ardhi, kuzimu. Wakati George Kourounis anachukua uamuzi wa kuingia ndani ya shimo hili, lengo la ziara yake ilikuwa ni sehemu muhimu zaidi ya misheni na msukumo mzima nyuma wa kuchukua sampuli za udongo, gesi na kuona ikiwa kuna bakteria wowote wanaoishi chini ya udongo ambao wanaweza kutupa dalili za kimsingi kwamba kuna maisha katika mazingira ya lango la kuzimu ambalo limeathiriwa na moto mkali. Kourounis anasema kuna sayari ambazo zimegunduliwa nje ya mfumo wetu wa jua ambazo zina joto sana, mazingira yenye utajiri wa methane sawa na yaliyo kwenye shimo la lango la kuzimu. Kwa hivyo kimsingi tulikuwa tunatafuta maisha ya aliens hapa hapa duniani. Pamoja na ugunduzi huu wa maisha yasiyotarajiwa katika mojawapo ya maeneo yaliyojitenga zaidi ndani ya jangwa la Karakum, mlango wa kuzimu una sura ya kitofauti ya ulimwengu huu, kwa mujibu wa Kourounis. Mng'aro wa chungwa kutoka kwa miali ya moto hufanya ardhi kuwa ya machungwa kabisa na kuta za mlango wa kuzimu zionekane za machungwa, anasema. Inanikumbusha sana kuwa mahali kama Mars ambapo kuna udongo wa machungwa au mwekundu. Lango la kuzimu linaleta hisia tofauti za uoga, kutisha au kushangaza sana endapo utapata nafasi ya kutembelea eneo hilo, Kourounis alimaliza. Je, jambo hili la lango la kuzimu si la kushangaza? Hii ni Chills and Thrills.